Waachane na Gaucho, Gaucho afanye kazi. We have had big ministries managed by worse people.
Si ati kuna kitu ya maana anaenda kufanya kwa hiyo board. Ni kukalia kiti masaa kidogo, ajifurahishe, akunywe maji, atoke apate mshahara yake.
Huyo mzee alikuwa na deal na goons.
Hii serikali ilipoingia uongozini ilikuwa ni serikali ya kupromote mama mboga, watu ya bodaboda.
A hustler should also be competent.
There is a debate going around about a new appointment to Mama Lucy Kibaki Hospital by Governor Sakaja. Does this decision reflect the hustler narrative, or is it a case of appointment driven by connections? What's your take?
This is the actual promise that has been kept, because this is an ordinary, downtrodden, no education, no nothing with him. He has gone to sit on a board. After all, a board that has over 8 doctors. Do we need another one? It does have somebody also who will be speaking on behalf of those who are sweeping in that hospital, the watchmen, the cooks, those people who are down there. Let them also have a representative on that board. Ajenda kwa kutibu mtu. So usimwambie ati hajasoma, juu ajenda kwa kutibu mtu.
Kwangu sioni kama kuna shida, kwa sababu Gaucho interest yake ye anajua kumobilize, anajua goonism, na kwa watu wa siasa wanataka mtu kama huyo.
I can term it as a political, without due regard to perfect management of the hospital. I don't know whether even Gaucho has ever had experience in running an institution somewhere.
This country, this Republic of Kenya that you are living in, we had a CS called Echesa. We have had a CS called Njenga Karume, a whole illiterate man managing a Ministry of Defense. Huko nyuma kulikuwa na Mulu Mutisya. Hata hakuwa anaelewa nini kinaendelea kwenye ministry yake. Akipewa barua anaambia nini bodyguard, someni na mfanye vile wameandika hapo. Sasa kabla wameandika hapo kwamba hata afutwe ama auliwe, yeye hata hajui. And he managed a ministry, he was in charge of a ministry. So watu waachane na Gaucho, Gaucho afanye kazi. We have had big ministries managed by worse people, including the entire republic was under a primary P1 holder in the name of Moi for hoping 24 years.
Most people are saying ati Gaucho is a hustler, so maybe it is time for hustlers to get jobs.
Sio hasala, maana ukiangalia kwa online kuna zile vitu alikuwa anafanya na goons. Tumemuona mara kadhaa akitembelea na goons. Sasa hii ukiangalia anatembea na bastola, ili hali hiyo anaenda kinyume na sheria na serikali haifuatilii hiyo maneno.
We have even better hustlers out there. Yes, as compared to Gaucho. We have even graduates who are hustling out here, and they have even knowledge, matters to do with health, better than him.